Tukizungumzia gawio katika eneo la hisa ni faida ya pili ambayo mwekezaji anaipata baada ya kampuni kutengeneza faida. Na hapa nilikuelekeza kwamba hisa moja kati ya faida yake ni gawio, na hili ni gawio ni kwamba ni faida anayoitengeneza mwekezaji au anayoipata mwekezaji baada ya kampuni kutengeneza faida, na hii huwa inafanyika kwa mwaka, na maana baada ya mwaka kumalizika, faida inayopatikana kampuni huwa inagawa baadhi ya asilimia kadhaa ya ile faida kwenda kwa wawekezaji kama gawio au kama faida kwa wawekezaji. Kwa hiyo ina maana ile faida nyingine inarudi kwa ajili ya kuendeleza kuongeza mtaji katika ile eneo la uwekezaji. Kwa mfano, katika mwaka 2024 nimekutolea mfano katika kampuni ya CRDB. CRDB mwaka 2024 gawio ambao walilitoa CRDB lilikuwa ni la thamani ya bilioni 170, lakini walipata faida baada ya kutoa kodi. Faida yao ilikuwa ni bilioni 550.8, na gawio ambao walitoa ni Tanzania shilingi 65. Kwa hiyo kwa kila hisa mtu alikuwa anapata shilingi 65. Hii ni kwa sababu hisa ina maana zinatoa gawio kulingana na bei ambayo ilikuwa iko katika soko. Kwa mfano walitoa shilingi 65 na bei wakati ule ilikuwa ni shilingi 900. Kwa hiyo ina maana hii ni bei, ni gawio ambao walitoa kampuni ya CRDB mwaka 2024. Lakini pia tukiangalia kampuni ya NMB mwaka 2024 faida ilikuwa ni bilioni 643, lakini pia gawio waliolitoa ilikuwa ni bilioni 214 za kwenda kwa wanahisa wake. Kwa hiyo ina maana walipeleka kila hisa ilikuwa inapata shilingi 428.85. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama mwekezaji unapata faida katika kampuni ambayo umewekeza inayoitwa gawio, ni baada ya faida inayopatikana kampuni inavyokuwa katika mlolongo mzima au process nzima ya uzalishaji. Inapopata faida kwa mwaka, hutenga asilimia kadhaa ya faida iliyoipata kwenda kwa wawekezaji wake, yani hiyo inakwenda kwenye account. Ina maana kama gawio linaenda moja kwa moja direct kwenye account yako ya benki ambayo umeconnect katika uwekezaji wako wa kwenye hisa. Kwa hiyo ina maana huwa wanatoa utaratibu wa kutoa hilo gawio kila kampuni, kila baada ya mwezi, kila baada ya mwaka mmoja, na kila mwekezaji atapata gawio kulingana na hisa zake alizonazo. Kama una hisa nyingi, tafsiri yake ni kwamba utapata gawio kubwa. Kama una hisa ndogo, tafsiri yake ni maana utapata gawio dogo. Kwa hiyo hii ni tofauti katika capital gain na dividend. Dividend nimesema ndio gawio, ambapo tunasema kwamba hii hapa ni baada ya mwaka, lakini tukisema capital gain au ongezeko la mtaji, ongezeko la mtaji unaweza ukapata hata baada ya miezi kadhaa. Kwa mfano ukiweka kwenye ongezeko la mtaji ukaweka milioni 1 ukanunua hisa kadhaa kwenye kampuni, alafu baadaye umenunua hisa 900 alafu ikapanda ikafika 1150, ukaamua kuiuza ukapata faida iliyopatikana, hiyo unaweza ukaifanya hata ndani ya wiki moja baada ya kuanza uwekezaji, au hata baada ya mwezi mmoja, hata baada ya siku kadhaa baada ya uwekezaji. Lakini gawio ni pale ambapo kampuni baada ya kufunga mahesabu yake ya mwaka na kuona faida iliyoipata, ndipo wanatoa gawio kwa kila mshirika au kila mmiliki wa hiyo kampuni ambaye ndio mwekezaji wa hiyo kampuni ambaye amewekeza kwenye hisa zake katika hiyo kampuni. Jina langu Pamphilius Leonard Rushoke, na endelea kunifuatilia, utapata mafunzo mengi katika eneo la fedha pamoja na uwekezaji. Mungu akubariki.